Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, mimi ni Padre Ulrich Satori, ni padre wa Jimbo Katoliki Moshi. Ninafanya utume wangu katika parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Mbaye Arisi. Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika kipindi cha leo ambacho tutatoa ufafanuzi wa baadhi ya matukio kuelekea maadhimisho ya Pasaka. Na baadhi ya hayo matukio ni kama yafuatavyo. La kwanza kabisa ni kufunika sanamu na misalaba. Ya pili, tutaangalia kuandamana tukiwa tumeshika matawi ya mitende. Ya tatu, tutaangalia tendo la baadhi ya waamini kuoshwa miguu, na hii ni siku ya Alhamisi Kuu. Ya nne, tutaangalia altare kubaki tupu, yaani misalaba, vitambaa na mapambo kuondolewa altareni. La tano, tutaangalia tendo la padre kujilaza kifudifudi mbele ya altare siku ya Ijumaa Kuu. Ya sita, tutaangalia ibada ya kuabudu wokovu uliotundikwa msalabani, yaani kuheshimu msalaba. Na saba, tutaangalia kuzima kwa taa zote wakati wa liturujia ya mwanga kwenye mkesha wa Pasaka. Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu sasa tuweze kutazama au kufafanua kwa uchache matukio hayo. Kanisa lina desturi ya kufunika sanamu na misalaba yote isipokuwa vituo vya njia ya msalaba. Kuanzia Dominika ya tano ya Kwaresma, vituo vya njia ya msalaba havifunikwi kwa kuwa katika wiki hizi mbili za mwisho za Kwaresma tunatazama zaidi katika kutafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Vituo vya njia ya msalaba ndivyo vinatusaidia kuzama zaidi katika tafakuri hiyo ya mateso na kifo cha Yesu, na ndiyo maana havifunikwi. Misalaba na sanamu hufunikwa kabla ya masifu ya jioni ya Jumamosi inayotangulia Jumapili ya tano ya Kwaresma. Misalaba hufunuliwa tu mara baada ya mateso ya Bwana ya Ijumaa Kuu, na sanamu hufunuliwa mwanzo mwa adhimisho la mkesha wa Pasaka, hasa wakati wa utukufu kwa Mungu juu. Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, sasa tunajiuliza kwa nini sanamu na misalaba hufunikwa? Zipo sababu kubwa mbili. Moja ni ya kibiblia na nyingine ni ya kimantiki, yani logic na teolojia. Sababu ya kwanza ni chimbuko lake, na chimbuko lake ina chimbuko lake katika maandiko matakatifu. Kuna matukio mawili makubwa ambayo Yesu alilazimika kujificha. Kwanza, Yesu alipowaambia Wayahudi kuwa kabla Abrahamu hajazaliwa yeye alikuwepo. Wayahudi waliokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Rejea Injili ya Yohana sura ya 8 aya 58 mpaka ya 59. Pili, Wayahudi wengi walimwamini Yesu baada ya kumfufua Lazaro. Hata hivyo, makuhani wakuu na Mafarisayo walianza kumtafuta Yesu ili wamuue, kwani walimuona ni tishio kwa dini yao na taifa kwa ujumla. Yesu alijua mipango yao na hivyo hakutembea tena hadharani kati ya Wayahudi, bali alitoka hapo akaenda mahali karibu na jangwa. Rejea Injili ya Yohane sura ya 11 aya 54. Hivyo tendo la kufunika sanamu na misalaba linatukumbusha kuwa Yesu mwenyewe alianza kujificha na hivyo kutoonekana hadharani, kwa kuwa alijua saa yake ya kutukuzwa bado, yaani saa ya mateso, kifo na ufufuko wake. Sababu ya pili ni ya kiteolojia na kimantiki. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kutafakari mateso ya Bwana. Katika kipindi chote cha mateso na kifo chake Yesu alificha umungu wake na hivyo kuonekana tu kama binadamu wa kawaida asiye na nguvu, yaani alifunua zaidi ubinadamu wake. Kumbe kufunika sanamu na misalaba kunaashiria pia kitendo cha Yesu kuficha, kufunika umungu, utukufu wake na kuonekana kama katika hali ya kibinadamu zaidi. Swali jingine laweza kuwa, mtu anaweza kukuuliza swali akasema, mbona sanamu nyingine za watakatifu hufunikwa pia? Jibu ni rahisi kabisa. Ni kwamba haifai watumishi kujionyesha hadharani wakati bwana wao amejificha. Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, sasa tuangalie kuandamana tukiwa tumeshika matawi ya mitende. Tukio hili hufanyika Dominika ya Matawi ya Mateso ya Bwana. Tukio la sisi kuandamana kwa furaha tukiwa tumeshika matawi mikononi ni kumbukumbu ya tukio la Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe ya kimasiha. Wayahudi walimshangilia Yesu alipoingia Yerusalemu huku wakiwa wameshika matawi ya miti mikononi, huku wakisema Hosana mwana wa Daudi. Rejea Injili ya Mathayo sura 21 ya 6 mpaka ya 10. Na neno Hosana maana yake ni tuokoe, tunakuomba. Kwa Wayahudi matawi ya michikichi au mitende yalikuwa ni kama ishara ya ushindi. Wao walimshangilia Yesu kwa furaha wakijua kuwa anakwenda Yerusalemu kuwapatia ushindi wa kisiasa, yaani kuongoza harakati za kuwaondoa watawala wa Kirumi na hivyo kuwaokoa. Na ndiyo maana wanasema Hosana, yaani tuokoe, tunakuomba, kutoka kwenye utawala wa Warumi. Mtazamo wao haukuwa sahihi. Sisi Wakristo tuna mtazamo sahihi. Katika Dominika ya Matawi tunaandamana tukiwa na matawi mikononi kama ishara ya ushindi wa Kristo dhidi ya nguvu zote za shetani, nguvu za uovu. Hivyo basi tunaandamana kwa shangwe tukiwa na matawi mikononi mwetu kusherehekea kukombolewa kwetu kutoka kwenye utumwa wa dhambi kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Tunafuata kingine, tendo la baadhi ya waamini kuoshwa miguu. Tukio hili hufanyika siku ya Alhamisi Kuu wakati wa misa ya karamu ya Bwana. Tukio hili hufanywa ili kukumbuka tukio la Yesu kuwaosha wanafunzi wake miguu wakati wa karamu ya mwisho. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 ya kwanza mpaka ya 20. Labda tuangalie kwanza mazingira ya tendo hilo. Wayahudi walivaa malapa kanda mbili ambazo zilikuwa na kamba inayofungwa kwenye kisigino ili malapa hayo au ndala hizo zisivuke kirahisi. Kutokana na Israeli kuwa nchi yenye joto kali, mara nyingi miguu ilikuwa moto na iliwaka moto kweli na kutoa jasho jingi lililosababisha miguu kutoa harufu mbaya. Pia kutokana na Israeli kuwa nchi ya jangwa, kwa sehemu kubwa miguu ilijaa vumbi sana walipotembea. Hivyo ikiwa Myahudi alipata mgeni, tendo la kwanza lilikuwa ni kuosha miguu. Mgeni kabla ya kuingia ndani ya nyumba alipaswa kuvua malapa au kanda mbili na kuosha au kuoshwa miguu. Tendo hili lilikuwa ni tendo la ukarimu kwa mgeni. Lilikuwa kwa malengo makubwa mawili. Kwanza ni kupoza miguu ya mgeni ambayo kwa sababu ya kutembea imechemka sana kutokana na joto kali, na kuisafisha miguu iwe safi kutokana na vumbi kubwa, maana Israeli ni nchi ya jangwa. Kama familia anayoingia mgeni ni familia ya watu wa kawaida, watu wa kawaida kabisa, basi mwenyeji alichota maji na kumpatia mgeni ajinawishe miguu mwenyewe. Lakini kama familia ni ya kitajiri, basi mtumwa au mtumishi ndiye aliyechota maji na kuosha miguu ya mgeni na kuibusu mara baada ya kuifuta kwa kitambaa. Hivyo Yesu anapowaosha wanafunzi wake miguu, anafanya jambo ambalo kimsingi lilifanywa na watumwa, watumishi, na hivyo anachukua nafasi ya mtumwa. Petro alijua wazi kuwa jukumu la kuosha miguu ni jukumu la watumwa, jukumu la watumishi, wala si la Bwana. Petro anashangaa, iweje Bwana anawaosha watumishi watumwa miguu? Na ndio maana akasema, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 ya 6. Hii ndiyo sababu ya Petro kukataa hapo awali kuoshwa miguu. Hata hivyo Yesu anasema, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya 8. Tendo la Yesu kuwaosha miguu wanafunzi wake lilikuwa la maana kubwa tatu. Maana ya kwanza ni kuonesha roho ya utumishi. Kwa tendo hili Yesu anafundisha kuwa kiongozi mkubwa kwa hadhi anapaswa kujishusha na kuwatumikia wale anaowaongoza. Viongozi hawapaswi kubaki juu kama matawi ya miti, bali wanapaswa kushuka chini kama mzizi wa miti na kuwatumikia watu. Yeye mwenyewe alisema, Bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa wenu na awe mtumishi wenu. Rejea Injili ya Mathayo sura 20 aya 26. Ndugu zangu, sisi sote tunapaswa kuwatumikia watu na sio sisi kujigeuza miungu watu na kutumikiwa kama wafalme. Wazazi kadhalika wanapaswa pia kujibidiisha kutumikia familia zao. Wanandoa pia nao wanapaswa kujitumikia wao wao, yani kutumikiana wao kwa wao, na wala sio kutazamana kama bwana na mtumwa, bali kama wenzi katika kumtumikia na kuhudumiana. Kimsingi kila mtu anapaswa kuwa mtumishi kwa wengine. Ya pili, kuonyesha roho ya unyenyekevu. Ni tendo la unyenyekevu mkubwa sana Bwana kujishusha na kuosha miguu ya watumwa, watumishi wake. Kazi ya kuosha miguu ilikuwa ni kazi duni sana kuliko kazi zote miongoni mwa Wayahudi. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura 25 aya 41. Hivyo kwa hali ya kawaida kazi ya kuosha miguu ya mtu mwingine ilifanywa na wale ambao pia jamii iliwaona kuwa ni watu duni sana, watumwa, na wakati mwingine wanawake na watoto. Hivyo kwa tendo hili Kristo anajishusha, anajinyenyekesha na kuonekana kama mtumwa ambaye anaosha miguu. Hata maandiko matakatifu yanadokeza hali hii ya Kristo hujifanya mtumwa. Kristo yeye ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kama hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6. Ndugu zangu, tendo hili ambalo Yesu analolifanya litukumbushe mimi na wewe sasa, lazima tuwe wanyenyekevu na tuwe watumishi, tuchukue nafasi za watumwa kuwasaidia watu. Lakini pia anaonyesha dokezo juu ya sakramenti ya upatanisho. Tendo la Yesu kuosha miguu wanafunzi wake ni kiashiria cha umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Katika mwanga wa Zaburi ya 51 aya ya 2 isemayo, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu, tunapata mwanga kwa tendo la Yesu kuwaosha wanafunzi wake miguu. Ni dokezo la umuhimu wa sakramenti ya kitubio ambapo Kristo mwenyewe anatuosha uovu wetu na kututakasa dhambi zetu. Kukataa kwa makusudi Kristo atuoshe uovu au dhambi zetu, kukataa kwa makusudi sakramenti ya kitubio kunatufanya tusiwe na ushirika naye. Dhambi zetu zinatufanya tusiwe na ushirika na Kristo. Kadhalika Yesu ametupa jukumu la kutawadhana sisi kwa sisi. Anaonyesha upendo. Ndugu zangu, ndugu mtazamaji, ukiosha miguu ya mtu, kila mtu ana miguu yake. Na unapomuosha mtu miguu, yani lazima uwe utakuwa umejitolea sana. Yesu anapofanya tendo hili, anaonyesha kabisa hajali uchafu, hajali chochote harufu, hajali chochote ambacho kinachoweza kumfanya akajisikia vibaya, bali alionyesha upendo kwamba lazima tusaidiane, lazima tuwe na upendo sisi kwa sisi. Na jambo lingine ni altare kubaki tupu, yani misalaba, vitambaa na mapambo kuondolewa altareni. Ndugu zangu, tukio hili hufanyika mara tu baada ya adhimisho la misa ya karamu ya Bwana, yaani siku ya Alhamisi Kuu. Mara baada ya misa hii, altare huvuliwa, misalaba na vitambaa na mapambo yote huondolewa altareni, na hivyo altare hubaki wazi kabisa. Hata tunajiuliza kwa nini altare hubaki tupu au wazi? Altare humwakilisha Kristo. Hivyo kitendo cha altare kuvuliwa vitambaa na mapambo mengine, yaani altare kubaki tupu, hutukumbusha tukio la Yesu kuvuliwa nguo zake na kubaki mtupu. Na hii ilifanyika baada ya kukamatwa. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Rejea Injili ya Mathayo sura 27 aya 28 mpaka 29. Pia pale msalabani Yesu alivuliwa nguo zake. Rejea Injili ya Yohana sura ya 19 23. Rejea pia kituo cha 10 cha njia ya msalaba. Kadhalika kitendo cha Cha vitambaa na mapambo kuondolewa altareni kinaashiria tendo la uhai wa Kristo kuondolewa kwa ajili ya wokovu wetu. Kadhalika, tendo la kuondoa misalaba, vitambaa na mapambo altareni linaashiria kukoma kwa adhimisho la misa hadi itakapofanyika misa ya mkesha wa Pasaka. Tuangalie pia tendo la padri kujilaza kifudifudi mbele ya altare siku ya Ijumaa Kuu. Mwanzoni mwa ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Kuu, padre hufika na kujilaza kifudifudi. Anaweza pia kupiga magoti yote mawili. Tendo hili lina maana kubwa tatu. Kwanza kabisa, kuonesha anguko la wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Eva. Anguko hilo ndilo limesababisha sisi kuendelea kuanguka dhambini. Pili, kujilaza kifudifudi ni ishara inayoonyesha fedheha aliyoipata mwanadamu baada ya kuanguka dhambini, na hivyo anaonyesha unyonge wake mbele ya Mungu. Kwa Kiingereza wanasema the abstinent of earthly man. Tatu, kujilaza kifudifudi ni ishara inayoonyesha pia huzuni na maumivu ya kanisa juu ya mateso yaliyompata Kristo. Tuangalie jambo lingine ambalo ni Ijumaa Kuu na Jumamosi. Ndio siku pekee ambazo kanisa aliadhimishi misa na sakramenti, isipokuwa sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa tu. Tunapaswa kutambua kuwa katika kila adhimisho la misa na sakramenti, Yesu mwenyewe ndiye mwadhimishaji mkuu wa misa na sakramenti katika nafsi ya padre. Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, mwadhimishaji mkuu wa misa na sakramenti, yaani Kristo mwenyewe, anakuwa amekufa. Hivyo ndiyo maana kanisa aliadhimishi misa na sakramenti isipokuwa kitubio na mpako wa wagonjwa. Sakramenti za kitubio na mpako wa wagonjwa huadhimishwa hata Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu kutokana na upekee wa sakramenti hizi mbili katika wokovu wa roho ya wanadamu. Na hii inafanyika hasa kuelekea maadhimisho ya kifo, ufufuko na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuangalie pia ibada ya kuheshimu msalaba, kuabudu wokovu uliotundikwa msalabani. Siku ya Ijumaa Kuu, katika ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuna mwaliko autoao padri akisema, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Kisha waamini huitikia, njoni, njoni, njoni tuabudu. Hapa mwito huu umewaweka watu njia panda na kufanya watu kupotoka kiimani na wengine kuona kuwa Wakatoliki wanaabudu sanamu. Kutokana na mwaliko huo, kuna maswali mawili ya kujiuliza. Je, mwaliko huu ni wa kuabudu mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, au ni mwaliko wa kuabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba? Katika mwaliko huu wa ibada ya mateso ya Bwana wetu siku ya Ijumaa Kuu, waamini tunaalikwa kuabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Jina la Yesu kwa Kiebrania ni Yeshua au Joshua, ambalo kwa Kiswahili maana yake ni wokovu. Kumbe mwaliko huu ueleweke hivi: huu ndio mti wa msalaba ambao Yesu, yaani Yeshua, yaani wokovu, ametundikwa juu yake. Njoni, njoni tuabudu. Kumbe katika mwaliko huu tunaitwa kumwabudu Yesu ambaye ni Yeshua, ambaye ni wokovu, aliyetundikwa msalabani. Katu hatualikwi kuabudu mti wa msalaba, bali kumwabudu yeye aliyetundikwa katika mti wa msalaba. Sanamu ya Yesu iliyoko kwenye msalaba ambayo tunaiheshimu Ijumaa Kuu inamwashiria Yesu Kristo, wokovu wetu, Mungu aliye hai aliyeko mbinguni. Hivyo Ijumaa Kuu tunamwabudu Yesu, wokovu wetu, aliyetundikwa katika mti wa msalaba. Ijumaa Kuu hatuabudu mti wa msalaba kama mti wa msalaba. Msalaba tunauheshimu na sio kuabudu. Tunaabudu wokovu wetu ambaye ni Yesu Kristo.
Wakatoliki hatujawahi kamwe kusema kuwa sanamu ya Yesu ni Mungu wetu. Hivyo hatujawahi kuabudu sanamu, kwani kuabudu, kusujudu na kumfanya mtu au kitu kama Mungu wako, hiyo ni kosa. Hata siku moja hatujawahi kusema kuwa sanamu au msalaba ni Mungu wetu na hivyo kuvisujudia. Mpendwa mtazamaji, tunapoangalia ule msalaba tunakumbuka jinsi Yesu alivyotufia pale msalabani kwa ajili yetu, ukombozi wetu. Tunatazama namna ile ambayo aliyokaa pale msalabani, ni kwa namna ile ndiyo maana tumekombolewa. Na mwisho, ndugu zangu, tuangalie kuzimwa kwa taa zote wakati wa liturujia ya mwanga kwenye mkesha wa Pasaka. Katika misa ya mkesha wa Pasaka huwa kuna liturujia ya mwanga ambapo moto hubarikiwa na mshumaa wa Pasaka huwashwa kutoka katika moto uliobarikiwa, na kisha mishumaa mingine huwashwa kutokana na mshumaa wa Pasaka. Wakati wa liturujia hii huwa taa zote zinazimwa na hivyo kuingia kanisani tukiwa tu na mwanga wa mshumaa wa Pasaka na mianga ile ya mishumaa mingine. Kitendo cha kuzima taa na kuanza liturujia ya mwanga tukiwa gizani kinaonyesha kuwa ulimwengu bila Mungu au bila Yesu ni giza tupu. Kwa kuamua kumuua Yesu, Wayahudi walichagua kukaa katika giza badala ya kukaa katika nuru, yaani Yesu mwenyewe. Hii inathibitishwa katika maandiko matakatifu, kwani wakati wa kifo cha Yesu msalabani, dunia nzima iliingiwa na giza. Tangu saa 6 mpaka saa 9 giza linaikumba nchi yote. Rejea Injili ya Mathayo sura 27 aya 45. Lakini kwa ufufuko wa Kristo ulimwengu unapata tena mwanga. Ndiyo maana mwanga wa mshumaa wa Pasaka unaangaza pote na unatoa mwanga kwa waamini wote. Ulimwengu wenye Mungu, wenye Yesu ni nuru tupu. Watu waliokaa gizani wameona mwanga mkubwa. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 16, pia Injili ya Luka sura ya 1 aya 79. Kwa ufufuko wa Kristo wa Yesu, dunia nzima inapata mwanga, yaani inapewa uzima mpya kwa kuishi kama wana wa nuru halisi, yaani Mungu. Mshumaa wa Pasaka unamwakilisha Kristo mfufuka, ambaye kwa ufufuko wake dunia nzima imeondolewa kutoka katika giza la dhambi na mauti. Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, hayo ni ufafanuzi, ni mambo mbalimbali ambayo tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na tunaelekea kipindi cha Pasaka. Wengi wetu tunajiuliza, waamini wetu wanajiuliza, sisi wengine tunajiuliza pia. Lakini basi ufafanuzi huo ambao umetoka kwenye mang'amuzi mbalimbali kwenye Biblia Takatifu, kwenye mafundisho ya kanisa, lakini pia mahubiri ya wanateolojia, mapadre, watu mbalimbali ambao sasa ni wa kanisa ambao wanahubiri. Hayo yote nimeyaweka hapa ili basi tuweze kushirikishana kitu hicho basi kizuri na muhimu kwa kipindi hiki tunachoelekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.